Kasema ni trend za media. Yaani waandishi, social medias ndo zinapelekea ionekane hii ni story kubwa.
Of course.
Yaani the way ambao tunamzungumza Feisal, the way ambavyo tunamhusisha Feisal na Simba, the way ambavyo tuna connect matukio Feisal na Young Africans, the way ambavyo tunaitazama Azam kama vile haina haki na Feisal, ndivyo ambavyo tunaendelea, ndio ambayo inaendelea kuingia kwenye vichwa vya watu.
Yani sasa hivi baadhi ya waandishi wa habari wanaona, kwa sababu nilikuwa nasikia jana baadhi ya waandishi wa habari wanaona kama ni makosa hivi Fei kubaki Azam.
Fei kubaki. Sasa unajua wao wanaona makosa ni wale ambao walijimaliza tayari kusema kwamba bana, tayari kasha saini.
Wanasema na ni vibaya sana kwenda kuingia kwenye mkumbo wa watu. Yaani kama mtu mmoja ashasema kwamba Feisal na Simba kila kitu kimeshakamilika, imebaki tu kutambulishwa, na mwingine anakuja kusema vile vile. Kwa hiyo mwisho wa siku kama alitoenda vile kama ambavyo mlikwisha kuripoti, inakuja kuonekana kana kwamba nyie hamkuwa sahihi kwenye kile ambacho mnakiamini.
Hakuna klabu ambayo haitaki kuwa na mchezaji kama Fei.
Yeah, of course.
Sawa, lakini hakuna klabu ambayo inataka kutoa hela ndefu kwenye usajili kwenda kumtaka.
No, of course. Ila me trust me, huu mshahara ambao anapewa na hizi bonus Simba na Yanga ilikuwa hawawezi, yani hawawezi, yani hamna, hawawezi.
Hawawezi. Hawawezi. Yaani bila kupepesa macho, Simba na Yanga hawawezi kumpa mchezaji kile ambacho anakitaka kama ambavyo Azam wamefanya.
Hawawezi.
Ndio maana Azam walikuwa wamsainisha miwili. Wamemsainisha mmoja, ambako kwenye hiyo mmoja
Mmoja. Kwa sababu ulikuwa unaishi 2026. Maana yake sasa hivi ule mmoja utaenda kuishi 2027, baadaye 26 ameongeza mmoja.
Lakini watu wanaweza kuvunja mikataba. Tunaweza kusema hawawezi, wanavunja mikataba.
Kwa sababu inasemekana ile buying out clause wameweka dola 500,000 mpaka dola 800,000.
Kwa mchezaji kama Fei, of course ni extraordinary.
Yeah.
Lakini una uhakika kama anaweza kaja akadeliver. Nimesema hapo kwenye hauna uhakika Fei anaweza akashine popote jamani.
Of course.
Kusema ukweli Fei anaweza kwa hapa Tanzania sijaona sehemu ambapo Fei atashindwa kushine.
Ana shine. Of course.
Popote anaweza akashine. Labda yatokea Kiswahili. Misumari mingi of course wachezaji,
Tena hapo ukute labda namba moja anayegombania ni mchezaji wa kizawa.
na muda ambao Fei ataenda Simba ndio muda ambao Fei anaenda kumaliza soka lake.
Of course.
Unaamini kuna room ya Feisal kwenda Simba tena?
Yeah. Yeah. Hata mwaka huu, hata msimu huu wana Simba hawatakubali
Mmoja.
Yani
utamu wa Fei upite pembeni.
Yaani quality ya mchezaji haina ya Fei.
Kama Fei upite na wakati Fei anapita kote huko labda hajapita sehemu za asali na maziwa kwenye performance, lakini asali na maziwa akapata kwenye mshahara.
Yeah.
Anaweza kaja Simba kalipo mshahara wa kawaida, alafu kashangaa akawina hata trophy ya Afrika.
Yeah, of course. Hiyo pia inawezekana.
Maisha si ndio ilivyo?
Basi kuitimia.
Si unaona kwa mfano alipishana gari la mshahara Yanga huyo. Kaleta noma Yanga hawa hapa finali. Na ilibaki kidogo Yanga abebe ubingwa, lakini medali kwa kuna uhakika Fei anaweza akapata kwa sababu hakufikisha criteria ya CAF kumpa medali. Hata medali tu ya second runner up Fei hakuipata, sawa.
Kumpa medali. Of course.
Sasa what if anakuja Simba huku huku na huku, watu hawa hapa finali.
Mshahara mdogo ana kombe.
Mshahara mdogo, medali hii hapa, watu na kombe juu. Watu wale kombe bana tayari muda ambao mnamuona Fei atakuja Simba ndio muda ambao Fei anamaliza soka lake ndani ya Tanzania.
Of course.
Kwa nje sijajua kwa sababu hakuna specific age ya mchezaji kwenda nje. Kwa hiyo wana Simba subirieni, hichi kikombe kitawakuta. Kwa sasa poeni. Mna mpanzo.
Unawapa moyo.
Mna mpanzo nyie.
So Mpanzu tu hapo wengi na Kibu.
Bajaba yupo.
Sasa tunamsahau mwanetu Jean Charles Ahoua.
Kuna awa, kwa sababu kuja kwa Fei kwa kuna block nafasi za watu. Na nilikuwa nawaza system ya mazungumzo yalikuwepo kweli.
Jean Charles.
Na Simba walikuwa hawatumii viongozi wao, walikuwa wanatumia mabilionea mashabiki wa Simba kuweza kumpata Fei.
Yeah. Yeah, of course, of course.
Na wale mabilionea siku zote fedha bilionea itoki tu hivi hivi, lazima itoke na maelezo mengi.
Yeah.
Sasa mchezaji naye maelezo mengi, wakati huku mara moja unatia sign mambo yanamalizika. Ila watu waache kuamini kwamba vilabu vao ndio vina deserve kuwa na wachezaji wakali, hata Azam pia.
Yeah.
Ila sasa tunawaza usajili wa Azam kudeliver msimu huu.
Yeah. Of course.
Yani usajili wa Azam kudeliver msimu huu utakuwa ni msimu ambao hakuna mtu ambaye atakuwa na Messi.
No, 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 no excuse.
Yaani hatutaki game inaisha kocha anakuja kutuambia oh sijui na shida ya striker, sijui viungo.
Kwa sababu hata jana kuna mechi walicheza Arusha.
Unajua
Lakini ukisikia comment za mashabiki, kwa sababu jana Azam alicheza mechi ya kirafiki na JKT na Azam akafungwa 2-1. Kwa unaona hiyo scenario, baadhi ya mashabiki wakaanza kusema je, wachezaji wote walicheza? Alafu of course ile goli moja alifunga beki Yoro Mamadou Diaby.
Yoro Mamadou Diaby.
Kama yani unaona mazingira jinsi yalivyo, kusajili wachezaji wengi, kuleta nyota wapya, lakini still Azam mpira wake labda anaweza akacheza mpira ule ule.
Unajua Azam tutakuja kuwahukumu wapi pale ambapo watashindwa kufanikiwa, ni kwamba Azam wamefanya sajili Na wanawalipa wachezaji mishahara mikubwa sana. Lakini mwisho wa siku ni kipi ambacho wao wanakuja kutuonesha? Yaani ukizitazama sajili za Azam sasa hivi, yani wana kila aina ya mchezaji ambaye unaweza ukamtumia kila aina ya mechi. Yaani kama ni mechi zile za kutumia nguvu, za kugongana, za kushindana, una wachezaji yao.
Yeah, of course.
Kwa hiyo imagine una Sadio Kanouté kwenye kikosi. Una Himid Mao Mkami, bado una akina Akaminko, una akina Sospeter Bajana, akina Adolf Mtasingwa, akina Yahya bin Zaidi.
Kina Edward Charles Manyama,
Unaona hiyo cream tu ya eneo la kiungo.
kina Eva Meza.
Kuna mwamba mmoja ametoka Tunisia.
Bana amemuona.
Unaona namna ambavyo cream ya Azam ilivyo. Yaani ina kila aina ya kiungo. Watu ambao wanaweza kutumia intelligence, watu ambao wanaweza wakatumia nguvu.
Sema angalau wameingia kwenye trend, wamezima hizi issue za Simba na Yanga.
Of course.
Bora.
Somehow unajua Simba na Yanga wametrend sana kwenye ile soko la usajili yani.
Sana.
Mpaka stories na nani, Fei amerudi tena na naona Zaka anagonga spana Simba na Ni wapi ambako kwa rahisi sana Fei kwenda Simba au Yanga?
Sana sana.
Kurudi Yanga kusajiliwa Simba.
Kusajiliwa Simba.
Ndio ilikuwa move rahisi sana kwa
Yaani
Kama kungekuwa hakuna hivi vipengele pengele ambavyo vipo, ilikuwa ni rahisi kwenda Simba kuliko kurudi Yanga.
Kwa nini?
mi sidhani kama issue ni vipengele. Yaani Fei ilikuwa ni rahisi kwenda Simba. Urahisi unakuja wapi?
Rahisi kwenda Simba kuliko Yanga.
Yaani ni rahisi kwenda Simba kuliko, kwa sababu ukisema Yanga kuna vipengele vingi, yani kuna sehemu nyingi inabidi upite. Maana yani ukilia mambo mengi ambayo ulishawahi kuyafanya ili uaminishe watu kwamba sisi na wewe sasa hivi tuko vizuri. Japo Faisal mwenyewe ashazungumza, lakini kwa Simba ilikuwa ni issue of money.
Yeah.
Yaani namna gani wewe unaenda kufanya biashara na Azam? Kwa sababu mimi sidhani kama Faisal Simba wakimalizana na Azam atakataa kwenda kujiunga na Simba. Ni issue ya Simba kumalizana na Azam, kufikia demands za Azam, kile ambacho wanakitaka, then Faisal anaweza akaondoka.
Yeah. Okay.
Oh yeah.
Kwa hiyo kwa kurudi Yanga kidogo, ndio maana ka Yanga walijitenga kwenye ile deal dakika za jioni.
Yeah.
Rumors zilikuwa sio nyingi sana tofauti na
Kwa upande wao tofauti na Simba.
Na Yanga waache tu wajitenge, kwa sababu hata kwenye kikosi chao kuna watu lakini kwa upande wa Simba bado unaona kabisa kuna mtu ana miss pale ambaye anaweza karahisisha vitu zaidi kuliko yule ambaye alikuwepo.
Kuna effect yoyote kwa Simba kumkosa Fei?
Kama hawajawahi kumpata Fei, huwezi ukasema kuna effect. Yaani wataendelea pale ambapo waliishia.
Waliishia misimu iliyopita.
Kwa sababu hawajawahi kumpata Fei.
Lakini mashabiki wa Simba wanaona ingependeza kama wangeanza msimu na Fei.
Yaani hiyo ilikuwa ni kuwaridhisha tu mashabiki. Namna gani mashabiki nyie mnaridhika sasa?
Okay, kwenye the scenario ya usajili wa vilabu vya Simba na Yanga ni kwamba huwa uongozi unatengeneza tetesi ili kuwaridhisha mashabiki kwamba tulijaribu.
Yeah, of course.
Sawa, lakini sio kweli kwamba walijaribu. Kwa mfano mzabuni wa klabu ya Simba wa jezi Jayrutty kupitia kampuni ya Diadora aliwaambia kwamba ataleta mchezaji ambaye ni A-list player ambaye atachaguliwa.
Hapana. Yeah. Ni A-list player na mashabiki.
Mashabiki hawajachagua mpaka sasa hivi, na mashabiki walijua kwamba huyu anayekuja ni Fei.
Katika kitu ambacho mimi ilibidi ningepata nafasi ya kumuuliza Jayrutty, ningemuuliza kwamba we utatumia utaratibu gani wa kuhakikisha unawaambia mashabiki wachague mchezaji. Yaani utaratibu gani utatumika na mashabiki kumchagua mchezaji ambaye wao wanamtaka, kwamba watapiga kura ama watatuma majina yao na watatumia mfumo gani?
Huyo mchezaji ambao unamtaka. Na kwenye kura sio nani, sio kura kupitia comment eti mchezaji kuwa na system nzuri ya
Utaratibu mzuri.
Utaratibu ya upigaji kura kwamba sisi mashabiki tunamtaka mchezaji fulani.
upigaji kura kwamba bana
Kama watapendekezwa labda kwenye list ya wachezaji 10, unaweka wote kwenye meza moja, then unawaambia mashabiki nyie
sio jina unakuja nalo wewe Jayrutty.
sio
Kwa nini mashabiki wa vilabu vikubwa wamechukia Fei kubaki Azam?
Yaani wanaamini kwamba Fei hana haki ya kucheza club kama Azam kwa sababu wanaamini Fei anahitaji kupata mafanikio. Wenyewe jinsi wanavyoamini ni kwamba Fei alitakiwa acheze Simba na Yanga ili ajitambulishe kimataifa, na kitu ambacho mashabiki wengi wakielewi, kuna maisha baada ya mpira. Unajua leo hii nilikuwa namsikiliza Haruna Niyonzima alikuwa anazungumza akasema kuna maisha baada ya mpira. Yaani mshabiki anaweza akakulaumu, lakini ukimaliza mpira hakuna atakayekuwa anakusaidia kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna wakati Faisal ameangalia vitu vyote, ameangalia project ya Azam FC jinsi inavyoelekea kimataifa, ameona hii inaweza nikanufaika.
Yeah.
Pia ameangalia na upande wake wa pili, fedha, kwa sababu hatanufaika Fei tu kwa hili dili, mpaka familia yake pia itanufaika. Kwa hiyo unaona ni vitu ambavyo Fei amekaa akavitathmini, akaona ni vitu ambavyo mimi nafaa kubaki.
Sehemu napata kila kitu, nitacheza mpira, nitapata mafanikio. Pia kitu ambacho nakipambania mimi pia nikipate ni fedha. Yaani hakuna mchezaji mzuri anayeweza kuondoka sehemu ambayo anapata maslahi makubwa aende sehemu ambayo hana uhakika hata hivyo vitu alivyoenda kuahidiwa, je, atavipata au atavikosa. Kuna wakati hivi vilabu vinaweza Simba na Yanga wakawa tu wanakuaminisha nje, ila ukiingia ndani inakuwa ni tofauti jinsi walivyokuaminisha awali. Kwa hiyo Fei amepima vyote akaona bora nibaki hapa. In terms ya project inaonekana msimu utafanya vizuri kwa sababu ya aina ya mwalimu, viongozi wako serious kiasi gani, lakini pia ameangalia fedha, nitapata fedha, nitaingiza kipato changu. Yaani kuna vitu vingi ambavyo mashabiki inatakiwa pia wavielewe, kwa sababu Faisal pia ni mchezaji na ye pia anafanya kazi. Pia mfanya kazi pia anahitaji sehemu ambapo atapata maslahi mazuri kwa ajili ya kukidhi mahitaji yake binafsi.
Yani ukizungumzia scenario za mashabiki, unajua kwanza kwenye nchi yetu ya Tanzania mashabiki wengi ni wa Simba na Yanga na ndo ambao wanazungumza. Yaani hata ukikaa hivi mtaani utakuta wanaobishana ni mashabiki wa Simba na Yanga, na sasa inategemea kwa wakati huo nani yuko upande gani, nani yuko upande wa Azam na nani anabaki kwenye timu yake ya asili ambayo yeye anaishabikia. Na kama na Azam pia wangekuwa na mashabiki wengi, pengine na wao wangekuwa wanazungumza kama ambavyo wanazungumza mashabiki wa Simba na Yanga.
Okay.
Ukiwatazama namna ambavyo mashabiki wa Simba wanazungumza, wao wanajaribu, inawezekana wao wanajaribu kuunganisha doti ya wachezaji wote ambao wamecheza kwenye hivi vilabu vitatu. Kwa maana mtu amecheza Azam, kwanza ametoka Yanga, amecheza Azam, ameenda Simba. Wanajaribu kuunganisha na kuna muda fulani wakipima wanaona kama vile inawezekana. Lakini pia wakirudi nyuma zaidi, wakiangalia namna ambavyo wao waliwahi kupata wachezaji kutoka Azam, wakaona pia inaweza ikawezekana kwa issue ya Faisal Salum Abdalla. Na shinikizo la watu wengine kwenye social media na hivyo wanaona kana kwamba Faisal inabidi aende Simba. Lakini nikirudi kwa kauli ya kocha wa Simba Fadlu Davids pale ambapo alisema Simba inahitaji namba 10 bora wa kizao. Na ukipima namba 10 bora wa kizao na mkuta nani, lazima utamtaja Faisal Salum Abdalla. Hilo inaenda kuongeza shinikizo kwa mashabiki kusema kana kwamba sisi tunaweza tukampata Faisal Salum Abdalla kwa sababu tayari kocha wetu amekwisha kutuaminisha kana kwamba tunahitaji namba 10 bora wa kizao. Ni katika kitu ambacho pia mashabiki wanakiona kinawezekana. Lakini ukirudi kwa mashabiki wa Yanga, kuna scenario ambazo zilikuwa zinaendelea kwamba Faisal hakuondoka vizuri, lakini pia bado wanaona kuna room ya wao kumsamehe Faisal akarudi kuendelea kuwatumikia. Hii yote inapelekewa na ubora alionao Faisal.
Si watu walijimaliza. Kilichobaki ni jezi tu kuchoma.
Ila kwa hiyo scenario Young Africans pia wana asilimia kubwa ya kumkosea Fei kuliko Fei kuikosea Yanga. No, of course.
Azam na akaona pita na huu bebe kwa sababu hamjamzungumza kipindi kirefu. Issue ya Fei sasa hivi ndio issue ambayo inazungumzwa kuhusiana na yeye kuongeza mkataba ndani ya Azam.
Azam FC.
Tutakuja kuangalia offers ambazo anazipata Fei. Lakini nadhani tunahitaji kulizungumza ili deep down watu waelewe kwamba hata Azam pia ana haki ya kuwa na wachezaji kama Fei, sio Simba na Yanga tu.
Of course. Yeah.
Mashabiki na viongozi wa vilabu wa Simba na Yanga waache ubinafsi na waache kuona vilabu vao ndio vina deserve kuwa na wachezaji wakali.
Yeah. Yeah.
Sawa bana, wakati nakuja kufunga mimi faili la Fei nilishalifunga kitambo sana.
Yeah, of course. Yeah.
Hapa ndani kuna Alberto, kocha Alberto pamoja na Cholo wakasema hapana. Kuna mashabiki hapa pia walikuwa na comment wanasema hapana bana, wewe unatupiga kamba.
Yeah.
Nikamwambia mimi sio Fabrizio Romano. Na wala maneno yangu sio Bible wala Quran.
Lakini yupo.
Yanaweza yakabadilika, lakini mwisho wa siku
Yanabadilika jamani. Yeah, kwa sababu Ibenge hakuna kocha ambaye atamani kufanya kazi na kiungo kama,
Fei
Faisal.
na hata Azam wakati anatangaza, Azam hakutangaza kwanza issue ya kumtaka kocha.
Yeah.
Waliachana na Rashid Tuat pole pole. Lakini Ibenge baada ya kuja, Ibenge alikuwa anajua kuna mchezaji anaitwa Fei wa Azam.
Yeah, of course.
Afrika hiyo sijue
Yeah, na hakuna kocha ambaye hapendi kufanya kazi na kiungo kama Fei.
Faisal.
Nguvu ya Azam kumbakisha Fei.
Fei.
Hakuna kingine zaidi ya fedha.
Yeah, of course.
Bilioni 2.7 Simba alitakiwa kuzitoa. Na mkataba ambao ulikuwa na vipengele kibao vya kuvunja.
Vya kuvunja.
Simba akaona ya nini sie?
Ya nini? Unajua jana nilipata bahati ya kumsikiliza meneja habari wao, akawa anasema hawakumuhitaji. Nikawa nasema hii sio mara ya kwanza yeye anafanya hivyo, ni mara kibao anafanya hivyo, lakini ulikuwa ni mkataba mgumu sana kuuvunja kwa sababu alikuwa anatakiwa uvunje, then kuna vipengele ukifanya, kwa sababu alikuwa akitoka Azam akienda Simba, kuna pia pesa ambayo itakiwa Young Africans pia waipate, kwa sababu kuna vitu vingi.
Yeah.
Hata Young Africans pia ilikuwa ni ngumu wao kuvunja, japo ilikuwa ni mchezaji wao.
Labda wangefanya kitu kimoja Simba, wangempa dola 500,000.